Unawapiga risasi kabisa.
Ewa! Na hapo mnavyoona hizi silaha, kila silaha ina kazi yake. Unaona nina vitu vingapi hapa? Nina vitu vitatu. Mtu akileta ujinga na miminia.
Bwana.
Alafu hii inaituliza, huyu mtoto wa Mudi kafa ujue. Nishammiminia. Alafu tunakwenda kwenye dakika 90. Kila ushaisha hapo. Mtoto wa Mudi amemgudulia mbali kule. Alafu Yanga tunabaki, alafu watoto wa Mudi tunabaki tunashangilia.
Mtoto wa Mudi ndo nani? Mtoto wa Mudi ndo nani?
La kama hizi kwa mtoto wa Mudi huwezi kuzipata.
Ndo nani?
Watoto wa Mudi, watoto wa Mudi bwana, katika Tanzania hii, katika timu mbovu sasa hivi inafananisha na gari la mkaa, watoto wa Mudi.
Ai bwana.
Ukisema watoto wa Mudi alocheza jana kwenye michuano hii ambayo tumekuja kucheza sisi ya wanaita nini? Wanaita CRDB Bank Federation Cup. Mtoto wa Mudi kapanda nani? Kapanda train, sio alienda na train wala haijulikani. Kaenda kule Kigoma kule. Kilichomkuta mtoto wa Mudi kule. Na shukuru jana walipata kadi nyekundu wale mashujaa. Yaani angekuwa maenea mtoto wa Mudi alikuwa anakula G7 kule. Timu lile lishakuwa kama pombe ya ngomani, kila mmoja anajichotea tu shehe. Timu bovu lile sasa hivi. Na ndio maana ukiangalia hata uwanjani, bwana walikwenda mashabiki 20 tu. Sio 20,000, mashabiki 20 tu. Tulikuwa sio wenyewe kwenye vibanda kule Dar es Salaam. Tumeona mashabiki tuliokuwepo mle. Yaani sisi tunaweza kusema ndio wenye mchezo. Tulikuwa hapo mashabiki wa Yanga tu. Mtoto wa Mudi kaisusia ile mechi. Kwa hiyo unaona jinsi gani mtoto wa Mudi yule katika mechi za ligi kakatalingi. Mtoto wa Mudi kwenye Federation Cup huku kashakatalingi. Yaani mtoto wa Mudi kilichobaki kuokota makopo tu shehe. Timu hamna mle shehe. Na ndio maana sisi wakurungwa sasa hivi tuko hapa. Nimekata kilomita kadhaa kutoka jiji la Dar es Salaam bandari kule. Nimekuja mpaka makao makuu ya nchi, yani Dodoma, sasa hivi niko Jamhuri kuja kuangalia wakali wa hizi kazi. Ninavyomaanisha wakali wa hizi kazi, kamuulize Mama Meli kilichomkuta kwenye meza kimataifa, goli letu limekataliwa. Kwa hiyo sasa lile goli likakataliwa. Sasa hivi Yanga ashaandika barua kule. Kwa ndoto niliyoiota jana, zimefutwa penalti, imeletwa dakika 90. Watu wanakwenda kuangalia kwenye dakika 90, baba Yanga kashaingia nusu finali. Nilimtwanga kitu cha halali kabisa. Block nini wanasema blockbuster one misery. Unakataje mgoli kama ule? Ukienda kupima ule mgoli unapata kama kilo 200. Unakataje kwa mfano? Na ndio maana mpaka sasa hivi kwenye mechi zetu za kimataifa bana, kati ya mtoto wa Mudi na mimi anayezungumzwa ni nani? Mtoto wa Mudi sasa hivi kama ni msiba, watu washamaliza msiba, matanga ashamaliza, washaenda nyumbani. Lakini sisi bado tunazungumzwa sisi, mpaka Putin bado anajadili this is a World Cup, bado anatujadili sisi goli halali shehe, kwani tunyimwe jamani? Halali kabisa lile goli jamani, ndani kamba mita 200 kamba imo bwana. Kwa unapozungumzia wakali wa hizi kazi ni sisi hapa. Hivi kama kweli ile sio goli, kwa nini asiweke labda kona? Kwa sababu ile ilitolewa ikaenda, kwa nini asiweke kona? Kingine kama sio goli, kwa nini alikataa kwenda kwenye VAR hapo tu? Kwa nini alikataa kwenda kwenye VAR? Mbona kwenye faul alofanya Lomalisa mbona alienda? Na ile aliogopa kwamba akienda kwenye VAR baba, VAR alikuwa ameshaandika baba go weka kati, na ndio maana alikataa kwenda. Angeenda kwa baba tungerudi kati. Kwa wakali wa hizi kazi ni Yanga. Na ndio maana tuliwaambia katika ukanda wa Afrika hakuna mtu anayetandaza soka kama Yanga. Hao wengine watu wa kuigaiga tu. Kwa kwenye tunarudi kwenye mechi, kwenye michuano hii wanasema CRDB Bank Federation Cup. Kwa hiyo watu wache sisi wanaume tuendelee kutamba, wavulana washaguduliwa mbali. Kwa hiyo sasa sielewi mtoto wa Mudi msimu atabeba nini. Alafu sasa mtoto wa Mudi ligi kuu gani bado?
Atabeba ligi kuu.
Kwa pointi zile za kupepea, alafu nimwambie mtoto wa Mudi tulikuwa tunamtegemea angeweza kufika hata nusu finali ya finali huko, mwisho wa siku amemkungutilia mbali. Kwa hiyo akikosa kukamata nafasi ya pili huko kwenye ligi kuu huko, mechi za kimataifa shiriki, kwamba kombe la hili la Federation Cup linafutwa, linabaki mechi ligi za nini za ligi kuu tu. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kwenye ligi kuu anakwenda kuchukua kombe kwenye mikono ya nani shehe? Wapi? Mtoto wa Mudi kilichobaki kubeba makopo tu, labda msimu ujao tuwabebe tena. Unapozungumzia kwamba kwanza kwenye ligi kuu, ligi kuu yangu, FA yangu haina ubishi. Nataka nibebe misimu 10 mfululizo. Wao walibeba misimu mingapi?
Minne.
Minne. Sasa mimi nalipa ile minne. Kwamba nalipa hiyo minne, alafu naanza na moja, sita mingine. Nikijumlisha na 4, 10. Kwa hiyo mtoto wa Mudi kidogo kwanza atupishe kwanza. Atupishe kwanza. Kwa sababu nchi hii analitia aibu taifa hili. Mtoto wa Mudi kagongwa hapa, kagongwa kule. Jamani, ni jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi analitia aibu taifa hili?
Wanasema tajiri wao hatoi hela, mzigo hautoki.
Atatoaje na wakati hana uhakika? Unajua tajiri ili aweze kutoa pesa anaangalia hii timu itabeba ligi, itabeba FA aweze kujilipa hela yake. Lakini atoe pesa, timu haina uhakika kubeba ligi kuu, timu haina kubeba kombe la shirikisho, atajilipaje kwa mfano? Na ndio maana kwanza timu kama ile, mtoto wa Mudi yule nani, Mudi mwenyewe kwanza ni tajiri mmoja cha kubanga cha kubanga. Na Isa alikuwa mdhamini wa timu ya Singida miaka ya nyuma. Ndugu zangu, ni uongo? Aliyeiporomosha kipindi alikuwa mdhamini wa timu ya Singida. Aliiporomosha Singida ni nani? Si huyu huyu Mudi bosi wao huyu. Kwa bosi wao yule chupili chupili. Msemaji mwenyewe anajiita semaji la kafu, labda kafu ya Lipumba. Kwa tajiri yule ni chupili chupili. Hamna tajiri mle. Tajiri muda wote unalalamika kwenye mitandao, "Oh, nimefilisiwa bilioni kadhaa." Jamani, GSM tulikosa ubingwa. Jamani, uongo jamani, tulikosa ubingwa misimu minne. Uongo jamani? Ulisikia mwana Yanga nani GSM imelalamika? Hao ndio matajiri. Wewe unakosa ubingwa mara mbili ushaanza kuingia kwenye mitandao, timu inanifilisi, timu inasijui na wewe sio tajiri. Na mimi nitaka nishangae, duniani kote hakuna mdhamini wa klabu muuza juisi shehe. Hizi zinategemea jua ujue. Ikinyesha mvua hamna biashara hapo. Uongo.
Sio Azam mbona wapo?
Nani Azam? Sasa Azamu tuliwakaribisha kwanza kwenye ligi kuu. Hata Azamu wenyewe ukiangalia mpaka sasa hivi ina deba deba tu. Yaani maisha ya Azamu kama maisha ya watoto wa Mudi. Watoto wa Mudi na watoto wa nani Azamu wale.
Sio wamewafunga juzi.
Kwanza tulikuwa kwenye mawazo mechi za kimataifa. Na ndio maana nimekuambia nusu finali hii ya FA nilikuwa namtaka mtoto wa Mudi nusu finali ama finali yenyewe. Sasa madam kanikimbia Azamu namtaka kwa udi na uvumba na mali. Kwanza ni moja kati ya timu ambayo imetuumiza wachezaji wetu watatu wawili ambaye ni Yao Yao pamoja na Pacome. Hao Azamu ndo wanahusika ujue. Sasa naomba sasa kwenye nusu finali hii na Skudu, wamenikumbusha na Skudu. Kwa hiyo naomba kwenye nusu finali hii naomba nipange na wale Azamu, au ikishindikanika hata finali wanipange. Yule ndugu yake kashanikimbia. Kichapo unachokwenda kumdondoshia yule mfunga madishi aka Azamu. Bana, pia nitakompigia siku hiyo linaitwa pila baba mkanye mwanao tutaki mazoea na watu. Nimekwambia namtaka iwe mchana, usiku, alfajiri, nitakachomfanya yule. Ndio maana mtoto mwenzie kanikimbia. Kwa hiyo sasa acha ngoja nimgaragaza huyu mlima mazabibu, baada ya hapo na binjukia na kwenda zangu wapi Mwanza kule. Nikitoka kule mtoto wa Mudi na yeye anaenda kucheza na wale nani Black nini Black wanaita Black Singida sijui.
Black Stars.
Wanasema weusi star. Kwa hiyo akitoka kule na wale Singida na wale nani Black wale weusi wale wakijipanga vizuri vizuri, ile timu ilivyokuwa mbovu nyeupe kama sembe, na kule anaenda kufa Singida kule. Alafu tukitoka hapo tukutane tarehe 20 Benjamin Mkapa na kwenda kumsimamisha mnara mwingine tena, ikiwezekana naenda kumuongeza na nyongeza 5 na yaani anahitaji 7. Safari nataka nimpige 7. Timu ya sasa hivi ile ilikuwa inategemea ukinyemba. Sasa wale waganga keaji baada ya kufungiwa, sasa hivi tunakwenda kukutana na kina Chama weupe, tunaenda kukutana na kina Jobe weupe, tunakwenda kukutana na kina Enonga weupe. Kwa ile timu ni nyeupe kama unga asembe. Na ndio maana ile timu sasa nimekwambia ipo kama pombe ya ngomani, watu wanajichotea tu shehe. Kwa hiyo sasa acha nimgaragaze kwanza huyu, alafu tuangalie twende kwenye ligi, twende kwenye ligi kule nyumbani kwetu Dar es Salaam, twende tukamga. Nahitaji mechi zangu 5 mtangaza ubingwa.
Tumalize kabisa. Mwenzako kinyolewa zako tia maji. Inaweza katokea ambacho kimetokea jana. Dodoma Jiji anakufa ngapi leo?
Na toto la Mudi hilo ndio linaloniombea. Katika timu ambao mashabiki hawana furaha kwenye timu lao, watoto wa Mudi. Furaha ya watoto wa Mudi kuona Yanga imefungwa, furaha ya watoto wa Mudi kuona Yanga imetoa sare. Sasa tuambie hivi, Dodoma atake asitake lazima afe. Hata kwenye ligi kuu waga anatuhangaisha, lakini waga ananyolewa, waga tunamwambia kwamba mwanaume atachelewa kula tu, kula kuko pale pale. Sasa lenyewe lishanyolewa kule, lina upaa kama limefiwa lile. Kwa hiyo sasa yale majozo aliyokuwa nayo na akienda nao singana na kung'utwa. Ila mechi ya leo nasonga mbele, nahitaji makombe yangu yote mawili. Mimi si ndo bingwa mtetezi. Ukija kwenye ligi kuu mimi ndo bingwa mtetezi, ukija kwenye kombe mimi ndo bingwa mtetezi. Kwa hiyo nahitaji makombe haya yote mawili. Nikimkunguta huyu na kwenda nusu finali, yaani nikiangalia kwa mbele mbele au kunaenda na pangusa pangusa tu. Kwa sababu mtoto Mudi nijua labda ataniletea ushindani shindani, lakini maadamu kanikimbia huko mbele naenda kupangusa pangusa. Mtoto wa Mudi maisha yake kama ya mbu. Yaani sasa hivi anaruka mdogo kafa. Kwa hiyo mtoto wa Mudi, furaha hii ambayo tunaipata sisi kwetu hawezi kuipata. Kama anategemea sisi tufungwe, haipati.
Haiwezekani, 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 haiwezekani.
Nimekwambia, tunakwambia haiwezekani. Mimi nimekuja leo. Mimi sinaitwa rais wa Tanzania, mimi si Mhehe.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa leo Mgogo na Mhehe, mtu na mjomba wake. Mjomba ni mama. Kwa hiyo nimekuja kwa mama zangu leo. Sasa utampigaje mtoto eh? Nimekuja kwa mama sijamaliza kunyonya mimi. Kwa hiyo nimekuja kwa mama kunyonya maziwa. Anatokaje kwa?
Bwana poa sana.
Wewe twende sasa.